Mzazi wangu nimekuwa, mnipeleke St. Marcus, mwanenu nimejitambua, mnipeleke.
Uongozi wa shule za St. Marcus unatangaza nafasi za masomo kuanzia nursery, primary na sekondari.
Kwa mwaka 2019.
Shule za St. Marcus zipo jijini Mbeya, eneo la Iwambi. Shule za St. Marcus zinafanya vizuri sana kitaaluma. Kwa mitihani ya taifa ya NECTA kidato cha 4, St. Marcus imeshika nafasi ya 10 kati ya shule 1439 kitaifa kwa ufaulu wa Division 1 na Division 2, na hakuna Division 3. Fomu zinapatikana shuleni Bitman Shop Soweto Mbeya, Iringa Kalenga Hotel, Dodoma Hotel, Dar es Salaam Mlimani City, Tausi Fashion na Msimbazi Center, chumba nambari 16.
Mzazi wangu nimekuwa, mnipeleke St. Marcus, mwanenu nimejitambua. Mzazi wangu nimekuwa, mnipeleke St. Marcus, mwanenu nimejitambua, mnipeleke.
Kwa ujumla bajaji jiji la Mbeya sasa hizi tuna bajaji 2000 karibu na 600 sasa. 2600 na wanachama, maana bajaji zinaendana na wanachama. Kwa tunaamini idadi hiyo ndio idadi kamili. Na sasa kwa sababu tulipoanzisha SACCOS tunavyoanzisha kwa sababu ni taasisi ya kifedha na ina masharti. Kwa nafikiri masharti hayo wanaofuata vigezo mpaka sasa hizi nafikiri wamefika karibu 70, na kwa sababu kikubwa ni
Wanaohusishwa hasa ni madereva bajaji au ni wamiliki wa bajaji?
nafikiri SACCOS yetu sisi chama chetu akijabagua mtu. Kwa tunaamini mmiliki, dereva wote ni kitu kimoja, kwa sababu unakuta mwingine ni mmiliki anaendesha bajaji. Kwa hiyo utamweka katika kundi gani? Kwa hiyo sisi kama umoja wetu hatujabagua mtu. Mtu yoyote yule ambaye anatii vigezo basi anaingia kwenye umoja wetu.
Labda malengo yenu ni nini hasa? Maana mmelenga kwamba labda mtakopeshana bajaji au labda kitu gani ambacho mlicho target kutokana na hilo?
Tunachotaka vijana kuwa na maendeleo. Basi sio lazima mtu ununue bajaji kwamba ndio unakaa na maendeleo. Hapana. Unaweza kukopa pesa, ukaenda ukanunua kiwanja, ukajenga nyumba. Kwa hiyo tunachoamini yote ni maendeleo katika makundi haya.
Na labda ungezungumzia changamoto ambazo mnakumbana nazo katika utendaji wenu wa kila siku.
Changamoto kubwa iliyokuwa kweli kwa inatusumbua kwanza katika hali ya kawaida kutokana na shughuli zetu, kwanza ilikuwa ni miundombinu. Na miundombinu tunamshukuru Mheshimiwa Rais baada ya kuwakabidhi TARURA. TARURA kwa kweli tumeona wanajitahidi kukwangua hizi barabara. Tumeona wamekwangua barabara nyingi, lakini tunaamini kwamba kwa sababu bado safari inaendelea, na mimi watatukwangua barabara zote za jiji la Mbeya. Kuna madereva wengine unakuta dereva unakuta mwingine sio mwaminifu, na unakuta abiria wengine na wengine sio waaminifu. Unashangaa amekukodi huko, siku ya siku unakuta na grupu lake huko, aidha vijana wanaletea vurugu, wanataka wachukue pesa. Kwa mimi niseme tu changamoto zipo ambazo lakini sio kubwa sana kwa madereva bajaji. Tunasema tu kwa madereva bajaji kwa sababu ni grupu ambalo la vijana wengi. Kuna mmoja anatoka kwenye grupu mbalimbali. Shangaa mwingine alikuwa ni mhalifu na nini, lakini huwezi kumjua, lakini ameingia kwenye kundi la bajaji. Kwa wito wangu kwa madereva bajaji, kwa wale ambao madereva bajaji ambao wanaotembea na mapanga, wako madereva bajaji ambao wanasema sio waaminifu. Tumeshakuta wako na wanatembea na mapanga. Sasa mbona unatembea panga la nini? Kwa hiyo inawezekana sisi kama madereva bajaji tunahitajika elimu sana. Kwa hiyo tunatarajia vikao vyetu hivi tutaendelea kupeana elimu na tutapiga marufuku sasa madereva bajaji wote wanaotembea na mapanga, maana tujue unatembea na panga kwa sababu zipi.
Bajaji wanakuwa wanalalamikiwa sana katika mambo ya usalama barabarani. So labda hilo namna lizungumzieje?
Ni kweli hayo haliwezi kupingia kwa sababu sio wote ambao wanaozijua sheria sana barabarani. Lazima tukiri kama viongozi, na tunatakiwa kwamba ni elimu tu, kwa sababu vijana wengi wengine wamemaliza shule leo ya 7, wengine wamemaliza form 4, unakuta siku ya siku wameingia kwa kujiajiri huko. Kwa kikubwa nafikiri ni elimu, kwa sababu mtu sio kigezo kwamba uwe labda ana leseni. Kuna mwingine anaweza kawa na leseni, ndio kaipata leseni ni kigezo, lakini kigezo ndio mtu aendelee kuwa anakumbushwa sasa kwamba sheria ya usalama barabarani. Kwa kama sisi kama viongozi tutapanga utaratibu ambao ni mzuri, labda kama baada ya miezi mitatu mingapi vijana wao wanaweza kuingia darasani pamoja, hata akiwa na leseni yake aingie tu kwamba akapate elimu, kwa sababu kila siku ni mabadiliko ya kisheria.
Mimi ni Ndele Mwaselela, ni mlezi wa bajaji Mbeya Jiji. Na ni mdau wa maendeleo wa mkoa na nchi kwa uzima. Kikubwa ambacho tunataka kuwapa Watanzania ni kwamba baada ya vijana wetu kufanya shughuli ya kuendesha bajaji, hiki ni chama cha waendesha bajaji, si ndivyo? Chama cha waendesha bajaji na wamiliki. Sasa tuliona vijana wetu hawa wanapaswa na wao wawe na jambo lao ambalo linaweza likawasaidia, kama kauli ya Mheshimiwa Rais kwamba makundi ya watu maalum au tuseme makundi ya vijana yaungane pamoja, yaweze kufanya shughuli zao pamoja kwa kufuata sheria, taratibu. Kwa hiyo mimi nilivyoangalia nikakuta wamesajiliwa, Nikakuta umoja wao umesajiliwa na nikaona kwamba jambo jema na mawazo yao waliokuanzisha SACCOS ni jambo la busara. Sasa kwa wana Mbeya, hii ndio SACCOS ya kwanza inaanza kwa bajaji. Kwa tuwashukuru viongozi wao wa bajaji wa Mbeya Jiji, na tuseme labda kwa zoni zote, wanaita zoni wa kanda, kwa kanda zote, kwa mawazo mazuri ambayo waliyatoa. Na sisi wadau kazi yetu kama kawaida ni kusapoti mwendelezo wa Mheshimiwa Rais. Sisi hatuwezi kumsapoti mtu mmoja mmoja, tunasapoti makundi ambayo yanaenda kwa mtu mmoja mmoja. Na tuliona kundi la kwanza ambalo tuliona kwa haraka, tuliona hii la bajaji ambalo wao walikuwa na wazo, tukalipeleka viongozi wa serikali na viongozi wa jumuiya zingine. Tunashukuru kwamba wadau mbalimbali waliitikia mwito mzuri, ikiwepo serikali. Kwa tushukuru serikali ya mkoa wa Mbeya chini ya ofisi ya mkuu wa mkoa, tunaishukuru sana kwa sababu wamejitahidi kuwalea wa vijana na wameweza kuwasaidia hao vijana waweze kusajili chama chao nani umoja wao. Huu umoja ni wanabajaji wote, wako takriban 3,000. Humu ndani hamna itikadi, na hilo naomba wanielewa na Mbeya. Humu ndani ni umoja wa wanabajaji wa Mbeya Jiji wote, bila kujali itikadi zao, rangi zao, kabila zao, yani dini zao. Humu ndani ni umoja wa pamoja, inaitwa umoja wa wana Mbeya bajaji, na hasa Mbeya Jiji ndio wameanza kufanya hivi. Malengo makubwa ya umoja huu ni kuhakikisha hawa watu wa bajaji na wao badala ya kwenda kukopa mahala pengine, basi tuanze mchakato wa kuanzisha benki yao ndogo, kikundi chao ambacho wanaweza kukopa. Sasa SACCOS hii, malengo yetu sisi wadau ni kuhamasisha wadau wengine waendelee kuchangia ili wafikie malengo ya mtaji mkubwa, ili hawa watu waweze kujikopesha wao wenyewe na waweze kurejesha na waweze kufanya maendeleo. Hawa watu wa bajaji humu ndani kuna wasomi wakubwa sana. Mimi nimekaa nao, nimeona kuna wasomi wana masters, kuna wasomi wenye degree, kuna wasomi yani wana fani mbalimbali. Kwa wanaendesha maisha yao kama familia zingine. Hii ni ofisi. Kwa hiyo napaswa tuwaheshimu na napaswa tuwasema tuwa support. Kinachotakiwa sasa hapa ni kwa wadau wote. Hamasa yangu ni kwa wadau wote waje wawasapoti vijana wetu. Ninaamini kufikia mwakani mwezi kama huu, SACCOS ya bajaji ya Mbeya Jiji itakuwa na mtaji mkubwa.